Yeah. Anaitwa KG the DJ, ulikuwa ukimsikiliza zimegongwa ngoma, najua utakuwa umekumbuka wakati fulani hivi. Bongo Flava, muziki mzuri, unajua unasikiliza unapata raha, unaona vile ambavyo kazi kubwa imefanyika kwenye kiwanda hichi cha Bongo Flava. Hakika vijana waliifanya kazi kweli kweli. Nimemsikia Zedanton muda mrefu kidogo, Kiziwi rafiki yangu alikuwa na demu hawezi kumsikia na anampenda. Sasa nafikiri anafikisha vipi ujumbe kumwambia kwamba baba mimi sijiwezi, ilikuwa mtihani kweli kweli.
Mchezo wa ishara tu.
Mchezo wa ishara hatari sana. Check na time yako tayari ni time kwa ajili ya inbox. Kama ambavyo unafahamu, kwenye simu yako pana sehemu ya inbox huwa unazipitia ama we ni miongoni mwa wale ambao wanaacha zinajaa rundo. Sisi utaratibu huo tumeukataa hapa The Throne, na watu tunaifungua inbox yetu kila Jumatatu hiyo mpaka Ijumaa kuhakikisha kuna jumbe za kiburudani, basi tunakufikishia popote pale ulipo, si ndio?
Namna hiyo.
Hatari ziko hapa.
Fanya hivyo mzee.
Ili box la leo hatari sana.
Ah, la leo zito. Huyo mtu mwenyewe niliyomuona.
Box la leo ni zito mno. Umeliona Lesa eh?
Angesema jamani, jamani.
Message hadi zinamwagika unavyoambiwa.
Ah.
Noma sana men. Leo ni Hustle Monday na hustler wetu wa leo tulimchagua kufungua box lake anaitwa Sky Walker au Sky
Okay.
Okay.
Tanzania. Exactly. Huyu ni blogger mnoma kabisa, anafanya vizuri sana. So aliwahi kutoa ujumbe kwamba atakuja na album yake ambayo amekuwa akiifanya kwa muda mrefu wakati anajitafuta kama producer na msanii before ajawa huyu ambaye sisi tunamjua. So siku ya jana kuna kitu alipost kwenye Instagram yake. Aliweka wimbo ambao ameufanya yeye kwa sauti yake ya kawaida kabisa, kwa sababu kama tunavyojua sio professional artist.
Ndio.
Lakini alijaribu tu kutuonesha nguvu ya ujio huu wa artificial intelligence au AI, namna ambavyo inakuja kwa kasi kubwa sana, especially kwenye kiwanda cha burudani hasa muziki. Kwa hiyo aliweka clip ambayo ina sauti yake yeye alivyoimba kawaida kabisa, na akaweka clip baada ya ile sauti yake ile kuipitisha kwenye ule mfumo wa AI, kitu kilichotoka pale hatari kabisa, noma sana.
Noma.
So before hatujajua kuhusu kila kitu, nataka kwanza kabisa Sky atuambie kuhusu albamu yake ambayo alitujuza kwamba itakuja, maandalizi yapoje, na je, albamu yake imeandaliwa kwa mfumo huu wa AI ambao alituonesha, lakini pia itakuwa na ngoma ngapi? Sio mbaya kama tukijua.
Sikutaki tena, sikutaki tena, ondoka hapa. Sikutaki tena, sikutaki tena, oh, sikutaki tena, ondoka hapa, sikutaki tena.
Albamu yangu inatarajiwa kuwa na nyimbo tracklist tuseme, kwa sababu kutoka kuna interludes pia ndani kama tatu. Kwa hiyo tracklist itajumuisha nyimbo 16 hivi, lakini interludes zitakuwa tatu, alafu 13 zile ni nyimbo. Kwanza historia kidogo, mimi nilipokuwa Mwanza nilikuwa producer, beatmaker. Nimetengeneza sana beats na nyimbo zangu nyingi ambazo nilifanya kwa Mwanza nilitengeneza beats mwenyewe. Nilijifunza mwenyewe kutumia FL Studio, nikawa nachora pale beats na nilifikia level ambayo natengeneza beats za kiwango kikubwa sana. Unaona? Nilipokuja Dar es Salaam niliendelea kidogo 2011, 12, 13 niendelea kupiga beats, lakini baadaye kutokana na majukumu na interest ikapungua nikawa nimeacha. Lakini zile beats zangu zote ninazo kwenye external yangu. Sasa kuna beats nyingi sana ambazo nilikuwa natamani nije nizirudie, na plan yangu ilikuwa ni kwamba nichukue producers ambao ninawakubali na tuipige live, yani tuzirudie nyimbo hizi beats ambazo nilizifanya Mwanza tuzirudie vile vile yani, lakini kwa ubora zaidi, labda niwe na bendi pale alafu nizifanyie either mimi nifanye mwenyewe ama nishirikishe wasanii wengine. Lakini teknolojia ilivyokuja ya AI, hasa Suno Studio, imebadilisha. So wengi wanaifahamu Suno, lakini wengi wanaitumia basic sana, yani kwa maana ya kuprompt tu pale text then unapata wimbo. So mimi siitumii hivyo, mimi naenda extra. Mimi naitumia kama producer, naitumia kama kifaa, kama tool, kama Timbaland ambavyo anaitumia ama maproducer wakubwa ambavyo wanaitumia. So ina uwezo wa kutengeneza kile ambacho umekitengeneza wewe ikakiboresha vile vile, lakini kikawa bora zaidi. Kwa hiyo beats zangu hizi nimezirudia mimi na Nimezirudia kwa kutumia Suno Studio na zina sound vizuri mno. Yaani naamini kwamba producer ambaye angeweza kufanya hiki ambacho Suno Studio imefanya kwenye beats zangu lazima angekuwa mnoma sana. Labda tuseme ningeita bendi hata watu 10 kutengeneza baadhi ya beats ambazo zimo kwenye album yangu. Ikitoka watu wataelewa. Mind you, hizi beats ambazo utazisikia ni za kwangu, za idea yangu kabisa, na zina sound vile vile kama beats zangu, lakini zimekuwa bora zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo zipo. Kwa hiyo beats zote ni my own creation, sijatumia producer mwingine zitakazokuwepo kwenye album hii.
Noma sana man. Noma. Mambo ya teknolojia. Hata kama umemuelewa vizuri, anakwambia hiyo Suno Studio ina uwezo wa kuperfect beat, ina uwezo wa kuperfect vocal pia ya msanii. Kwa maana yake umenielewa, sijui anakuweka unakuwa sawa.
Imepitiliza ama
Kwa hiyo maana yake wasanii ni kama ni threat kwao hivi, lakini pia producers ni threat pia, kwa sababu inafanya 360, yani kila kitu.
Okay. Vyote vyote.
Natamani kusikia kutoka kwa Sky kwa namna anavyoijua hiyo. Nadhani itakuja kuwa tishio kwa wasanii wetu labda na producer wetu wa Bongo Flava hiyo Suno Studio.
Kwa watu ambao hawaijui AI ama tuseme hii Suno Studio, watakuwa wanaogopa na uoga wao ni wa bure kabisa. Ni kwa sababu tu hawajajua namna ambavyo wanaweza kuelevate uwezo wao wa uandishi kutumia AI. Kwa msanii anaweza akaitumiaje hii? Unajua, unaweza ukawa una wazo afu umekwama, lakini hii inakusaidia kuliboresha wazo lako kwamba hebu nionjeshe wimbo wako halafu mimi nikuambie unaweza ukapita hivi. Yaani kama vile binadamu unaongea naye. Unajua kama ChatGPT, watu wa habari, ilikuwa mwandishi wa habari ulikuwa ukiandika habari kumtumia mwandishi editor, anaibadilisha paragraph ya tatu anaweza akaweka juu, unajua akaivunja vunja. Kwa hiyo kwenye ChatGPT, Grok na zingine unaweza ukaitumia hiyo kama editor, anakubadilishia habari ambayo wewe unaona kama haijakaa vizuri, hebu iboreshe, hebu ifanye iwe na ubora zaidi. So ndo kwa upande wa beats iko hivi hivi pia kwamba okay, nina beat yangu naona kama bado kuna kitu nahitaji kuongeza, so unaipa Suno Studio inakuboreshea, then baada ya hapo unachukua zile tunaziita stems, unaenda kuzifanya unavyotaka wewe. Sasa either uingize sauti ama uongeze kionjo kingine or something like that. Kwa hiyo kwa wasanii ambao watakuwa wanahofia ni kwa sababu hawajajua hiki kitu ukikitumia kama tool kinaweza kikakusaidia. Na mind you, kuna wasanii wengi ambao nawafahamu tayari wameanza kuitumia na inaboresha sana audio zao ama melody zao. Kwa hiyo sio tishio kwa wale ambao watakuwa wavivu na wale ambao hawatataka kwenda na mabadiliko, kwa sababu AI ipo hapa na haitaondoka. Kwa mfano, Warner Music actually waliishtaki Suno kwa sababu ilikuwa wanasema kuna nyimbo wanachukua kutrain mitambo yao. Wamesolve sasa hivi, na sasa hivi Warner Music pamoja na Suno Music wanashirikiana sasa hivi katika kutengeneza nyimbo. Kwa hiyo sasa hivi ni halali kwa nyimbo za wasanii wa Warner Music kufanyiwa prompt na kupata version zingine, labda unataka ya rock, unapata ya aina fulani ya muziki. Kwa hiyo unaona kwamba hizi record labels zimeona hauwezi ukashindana na hii teknolojia. Hii teknolojia ni kubwa sana.
Noma sana. Kwa hiyo unaambiwa if you can't beat them, join them. Yeah man. Kwa hiyo badala ya kulalamika wasanii, producers, I think ni time sasa kuanza kujifunza na nyie mtajikuta exactly. Unaweza kukuta kumbe akina Burna Boy, sio akina Davido anatoboa kwa sababu anatumia AI ya kuperfect vitu vyao.
Yeah.
Kwa sababu kama unaweza kuielekeza AI, hebu nipe standard ya muziki Marekani labda duniani unahitaji vipi, afu itoe kwa standard yao. Si vitu vinatokea kabisa.
Ah, hiyo kabisa.
Yeah man, noma sana. So Sky ametufungua kidogo, au siwe?
Ndio.
Na tumepata mwanga pia wa kujua namna gani vitu inawezekana vikatokea kupitia mambo ya AI, artificial intelligence na vitu kama hivyo.
Intelligence.
Yeah man, inabidi tujifunze guys na tukae humo ndani. So alitupa exclusive album yake inatoka mwakani 2026.
Okay.
Lakini before ya kutoka 2026 anasema si ndo watu pekee tumemuuliza kitu kama hicho wakati anatengeneza album yake.
Yeah.
Kwa hiyo ametubless. Kuna wimbo mmoja hapa ambao ametutumia Sky, exactly. Anataka tuusikilize hapa kwa mara ya kwanza. Itakuwa ni only one play, then hatutoisikiliza tena hiyo ngoma hadi itakapotoka album yake ya The Young Sky Official. Sio, umeelewa?
Okay.
Yeah man. Kwa hiyo
Na nimeona kuna yeah. Na nimeona kuna artists kutoka hapa nyumbani Tanzania ambao wamepata nafasi ya kuparticipate. Kuna watu ambao wameenda na verse zao, kuna wale wasanii ambao walituandikia kwamba ndio siku zao za mwisho kwa mwaka huu muziki usipofanya nini basi yeah, Louis nimeona, Huyo nani mwanangu kabisa, Sugar.
Of course. Wapo pia. Fabi Sugar Vishuga.
V Sugar.
Yeah.
Jamani, wako wasanii wengi talent yani.
Sky imekuwa ni kawaida ana support sana. So baada ya kurejea nadhani tutaisikiliza ngoma ambayo ametamani tuisikie kwa mara ya kwanza, and then baada ya hapo tutasubiri 2026 wakati inatoka.
Okay.
Noma sana.
Tukiwa na TZ eh?
Exactly, wakati tuko na TZ unyama sana.
Aya, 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 bila kusahau saa 1 kamili kutakuwa kuna marudio ya hichi ambacho tunakifanya hapa sasa hivi.
Yep.
Ninavyokuambia sasa mwenzangu, leo tutakuonekana kwenye TV.
Ndo unaingia.
415 utakuwa unatupata saa 1 pale kamili. Ehe, marudio ya hiki ambacho unakisikia sasa hivi utakiona baadaye kwenye TV yako. Kwa hiyo cha msingi ni kustick around na Crown TV jamani, imewashika, usiache, usiache kweli kweli. Ukiachilia hii Crown Sport leo ameweka Afcon na Crown Sport Live, si ndio?
Hatari.
Watu hawataki tafrani za nafsi bana.
Umu hela nyingi
Wewe
Unasikia kitu ngwangwale umeinuka nini?
sana.
Muda huo anakuwa hana.
unajijiajia tu bila sababu za msingi, hatutaki hayo mambo.
Umu hela nyingi sana umo.
Hakika.
Watu ambao wanazijua raha bana.
Jamani. So mi nimepata ujumbe hapa kutoka kwa Young Sky.
Nini?
Alisikia pale wakati tunasikiliza ngoma yake, amefurahia sana, amesema tu naomba fikisha hizi taarifa kwa rais wa Bongo Flava pamoja na watoto wa kwenda.
Okay.
Yeah.
Kwamba
Waambie nimependa, hiyo ni promo yangu tosha ya album, kwa hiyo itatoka.
wakati inatoka kuna wale ambao hawataki.
Itoke.
Inakuwaje? Kuna ambao hawataki mambo ya msalama, wasanii au ndio wamekubaliana wasanii wapya tu.
Ndo hapo ameniambia pia ana ujumbe kwa ajili ya wasanii wenzake.
Na. Okay.
Umenielewa? Kipindi hichi ambacho inaonekana kama hao unawasema mashabiki fulani hawahitaji. Umenielewa? Kwa na ujumbe wake hapo pia. Ukipata wasaa unaweza kuusikiliza.
Okay.
Yeah man.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Anasema nini kuhusu hilo swala? Sio mbaya tumsikilize.
Yuko hapo. Yeah, yuko hapo anasema anataka ongee kidogo na wasanii juu ya ili swala.
Yupo.
Okay.
Well, kuhusiana na mashabiki, kinachoendelea kwa Tanzania.
Exactly.
Unajua mimi niliwahi kuliongea, sitamtaja, kuna msanii mkubwa niliwahi kumpa ushauri, ni kwa sababu ni kama vile alikuwa anapuuza sauti ya wananchi. Na mimi nikasema kwamba unajua yeye anawaza tu katika upeo mdogo kwamba unajua ile kwamba watu watasikiliza, hawatasikiliza nyimbo YouTube, hawata stream na vitu kama hivyo. Muziki watu watastream tu. Unajua muziki unaweza ukausikiliza wakati una huzuni ama wakati una furaha. Kwa hiyo kuna watu ambao wataendelea kustream, lakini impact itakuwepo. Kuna ule mtu ambaye atajizuia kustream kwa sababu ya huo msimamo, lakini effect hiyo ni ndogo sana. Effect inakuja zaidi pale ambapo panapowaingizia pesa wasanii, ambapo ni kwenye shows. Ikiwa shows zikawa hazipo safe tena, maana yake ni kwamba makampuni hawatakuwa yanaandaa hizi shows. Sasa hapo ndipo panapouma. Na vile vile makampuni haya yanawatumia wasanii kama mabalozi. What if mashabiki wakawa wanayatishia makampuni, vitu kama hivyo. Tumeona baadhi ya page nimekuwa nikiona, naona comments hapo ambazo sio nzuri, na makampuni hayapendi kabisa kuwakwaza wateja wao, ambao hawa wateja ndio mashabiki pia wa wasanii hawa. Kwa hiyo picha kubwa ya hiki ambacho kinaendelea ni hivyo kwamba impact itakuwa kubwa zaidi pale ambapo panawapawapa wasanii pesa. Kwa hiyo mimi navyokuwa nawaona wasanii wanachukulia poa, wengine wanatoa kauli kwamba hivyo nasema no, haipaswi kuwa hivyo. Mabosi wenu wamesema na mnatakiwa muende nao vizuri, kwa sababu hili litaisha, haliwezi kukaa milele. Lakini namna wanavyo approach, wanavyoelezea hii, inatakiwa kwanza wajinyenyekeze, wawe chini, na wale ambao wataonekana kwenda nao vizuri watasamehewa. Mbona tumeona Marioo watu walikuwa wanamwambia atoa wimbo, unajua, kwa sababu namna ambavyo amereact kwao, you see, eh? Kwa hiyo ni swala la PR hapa, waangalie namna ambavyo wanaweza kwenda na hii hasira ya mashabiki ili kuweza kuokoa career zao, kwa sababu at the end of the day haitakuwa tu industry peke yake, itakuwa ni mmoja mmoja. Kuna wale watakaopona na kuna wale ambao watakuwa ni victims zaidi.
Usia wa brother huo bana.
Kwa hiyo ameona aongee na wasanii wenzake ndugu Sky.
Kabisa. Tupate kuelewana vizuri.
Yeah. Maana hilo jambo linamuhusu pia.
Naye anafanya muziki.
Yeah, yeye kama msanii.
Neno mabosi zao, mabosi zenu, hili neno ambalo mwingine akilisikia anaweza akalichukulia tofauti, lakini katika tafsiri nyepesi ni kwamba wale ndio watu ambao wananunua hizi kazi, umeelewa? Wanaingia mtandaoni, wanalipa, wanaenda kwenye shows na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo we si yako sio utakaya kwende.
Yeah.
Sasa kwani shida iko wapi bwana?
Ndio nao sawa.
Tena tu goma moja hivi, samani ni nisamee. Verse moja kali,
Samani,
Kuna ile goma.
chorus moja la kujinyenyekeza. Yaani mtu akidedi Tunamuimbia.
basi.
Umeelewa? Birthday mtu sanaimbiwa.
Umeongea neno zuri, kujinyenyekeza. Bas.
Jinyenyekeze, toa goma lako moja la kuomba radhi.
Bas, nyenyekea tuondoke.
Goma kali.
Invest pia kwenye hilo goma.
Kwamba si mnaona huyu mwenzenu mpaka kaimba hivi ndio tunavyokuwa tunataka.
Nyenyekea, unyenyekevu.
Kwa hiyo tukaiangalie. Ile msamaha ule ule na michele
Unaonekana una
Kwa hiyo kupiga jiwe moja ndege wote waweza kukutana Tanzania All Stars.
yako unaiokota.
Naonaga zile Tanzania All Stars.
Hiyo sasa haitonoga, inaonekana kama vile
mmejipanga kama mmekuja
wewe jitenge.
Kila mtu na muda wake.
kuchora.
Sisi tushatoa idea.
Tujitenge.
Hatujalipwa wala nini. Wewe jitenge, jisogeze tu pembeni. Tafuta zako studio, producer, goma kali la samani wana.
Omba maliziano. Maliziano jamani, nimedondoka.
Aminia. Na Tanzania hawana hiana.
Samani wana.
Wakihisi kabisa kwamba wewe umenyenyekeza vya ukweli, hawana shida.
So nimepata picha sasa unavyosema kujinyenyekeza.
Ehe.
Marioo baada ya watu kumwambia atoe ngoma mpya, ilikuwa ni baada ya kuposti picha ile ambayo t-shirt nyuma imeandikwa "Oh Lord please forgive me."
Hivi hao watu wakina nani waliomwambia atoe?
Instagram hapo.
Sasa umeona ndo tatizo hilo.
Tunajaribu connect dots, ni kwamba Marioo yeye alipost picha amevaa t-shirt imeandikwa "Oh please Lord forgive me."
Oh Lord.
Umeelewa? Watu ndio hapo wakamwambia basi fresh toa na goma nini nini. Ni kwa sababu alienda kama ameomba msamaha pia.
Sasa kwenye mtandao unaangalia comments ngapi zilizosema rudi, wachache zikana pale mtaani ninapokaa pale mipango fulani ikafanyika, wana wakaja waka comment Kinyamwezi.
Wachache.
Lakini
Ya uboys. Kwamba oya tushambulie.
Lakini picha kubwa zaidi unaona wameudhika wananchi, umeelewa, nafsi zao zimejikunja.
Ndio.
Ili zifunguke hizi, jinyenyekeze. Kwani shingapi? Si dude moja tu.
Sasa mkubwa, mimi naangalia mbele, naangalia hela, nataka biashara.
Na nani unafanya biashara?
Mimi nimesogea sasa international.
International. Kuna international.
Mimi siko hapa. Nyie kumbe mnaniwazia humu. Mimi nipo mbele, mwaka wa mbele.
Nishasahau babu. Basi umetisha. Internationally.
Nenda kupiga show huko.
International eh?
Basi.
Mashabiki zangu ni global.
Na huko mwaka wa mbele kaka.
Okay, sawa. Labda kwa hawa ambao unawazungumzia, lakini kuna wale ambao
Ambao baadaye wanabidi hao wa nje wakupigia makura nini? Hao international.
Magrammy.
Tayari.
Sasa kula hadi TMA.
Tayari.
Kula hawa ndani si TMA.
na huko international.
Nimekuelewa.
Si wanangu wa Nigeria, Kenya.
Tunyenyekeze jamani. Kama kuna nafasi ya kufanya hivyo, fanya hivi sasa. Ehe, ili mambo yawe mazuri, kwa sababu kila mmoja anataka tiba yake. Huyo ambaye ni bosi wako anataka tiba ya muziki wako mzuri, kwa sababu kuna mambo na yeye pia anapitia. Akipata muziki wako anaweza akajisikia vizuri, lakini na wewe unataka biashara, mambo yako yaendelee kunyooka, uendelee kupiga pesa zako, show zako upate. Tafuta namna fanya ya
Kuna
Lakini pia kuomba radhi ni uungwana.
kutafuta level.
of course, of course.
Si unyonge, si kujidogosha. Ni uungwana, ni ukubwa yani kwamba
Kuna mtu aliniambia Tony, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wameona kama ndo hapo.
mimi nimekosea nini? Naomba sawa sawa. Yaani sisi tunaelewa, yani tunajua kwamba wewe
Hujakosea. Ila
soma tu upepo unapopepea.
tuondoke. Sasa mimi kuna mtu aliniambia Tony, kuna baadhi ya wasanii
Kama unajua kama nimekukosea samani, kama toa hilo neno kama
samani nimeteleza.
kaka.
Kuna watu wanasemaje? Kuna baadhi ya wasanii wakaona kama mainstream media siku hizi hazina mchongo, si digital ndo kila kitu.
Haya sasa.
Kwa nakwambia sasa, umeona huu upepo, huu mwendo, watarudi kutubu media. No, kwa sababu watakuwa wapati hizo downloads, watakuwa wapati hizo streams.
Inabidi tu apate Airplay Radio.
Watoe magoma yao ya kuomba radhi basi.
Inabidi KG aguse. Bila KG kugusa sasa wanaguswa, ndo hapo milio mama.
Jamani, tujinyenyekeze. Hata kwa Mwenyezi Mungu tunanyenyekeza jamani, tukiwa tunaomba mambo yetu.
Of course, of course.
Kwa hiyo ni sisi ni wakina nani, wanadamu wote tunakosea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.